Anaondoka rafiki yangu mzee wangu Majaliwa amestaafu, na mimi ninampongeza sana kwa uamuzi wake sana. Nampongeza sana mzee Majaliwa, na kimsingi bado hajawa mzee. Na mimi niwaambie tu, hata nikishinda siwezi kumwacha Majaliwa pembeni. Amekuwa waziri mkuu miaka 10, na mwachaje pembeni? Na mwachaje? Na bahati nzuri sina ugomvi naye, ni mtu wangu, wala sina shida naye. Niko tayari kukaa Ikulu na kufanya kazi na Majaliwa. Miaka 10 siwezi kuiacha ya uzoefu wake akiwa waziri mkuu wa nchi hii. Anaambie amsaidie kijana huyu tulete nini Ruangwa, ili na mimi anisaidie kwenye mambo ya kitaifa na kimataifa. Miaka 10 waziri mkuu hawezi kubeza mtu. Ni mwenda wazimu pekee anaweza kakaa na akambeza mzee Majaliwa. Ni mpumbavu tu. Miaka 10 waziri mkuu, anajua mangapi ya nchi hii? Ameyasimamia mangapi ya nchi hii? Kwa hiyo mimi huwa sina mambo ya vyama vyama, siamini chama hakileti maendeleo, asikwambie mtu. Niko tayari kukaa Ikulu na kufanya kazi na mzee Majaliwa. Niko tayari mchana kweupe nitafanya naye kazi, na nina haki ya kufanya naye kazi kama waziri mkuu mstaafu. Nitayalinda maslahi yake, wala asiwe na wasiwasi, hatoguswa. Siendi kufukua makaburi Ikulu mimi. Siendi. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Hayupo mkamilifu, ni binadamu, amejitahidi kadiri ya uwezo wake kuisimamia serikali. Alipokosea tutamwambia ulikosea kama binadamu wengine wanavyokosea. Tulia, saidia nchi yako, kuwa na amani, maslahi yako ni haya. Sina mpango wowote wa kwenda kulipa kisasi Ikulu. Maana kama kuumizwa na umri mdogo huu, nishakaa jela kibao, vituo vya polisi kibao, kama kupigwa wamenikongoli kweli kweli. Mimi wamenikongoli, nimedungwa. Hii nchi leo tukiwaangalia washikaji zetu tunalindana lindana, sema ndio hawa hawa. Yaani kipindi hiko mzee ukifika hapa ni kishindo tu, mji ungekuwa umebadilika kwa mambo ya machozi. Uongo. Kwamba leo mpinzani anakuja hapa, pangetikisika hapa. Kuna watu wangekuwa shakimbizwa hospitali kwa pressure kwa mabomu ya machozi, si ndio? Lakini leo tumekaa kwa amani, tunafanya uchaguzi kwa amani. Sina mpango wa kulipa kisasi wala sina mpango wa kumdhulumu yeyote. Mzee Majaliwa anastaafu, naingia Ikulu na muhakikishia maslahi yake yote atayapata, na nitailinda heshima na hadhi yake kama waziri mkuu mstaafu mpaka siku atakayoingia kaburini. Tamlinda. Hayuko mkamilifu. Hata mimi ninaweza nikaenda nikafanya makosa. Ndio binadamu wetu. Tofauti ubinadamu kwamba tunaitwa wanadamu kwa sababu tuna chembe chembe za udhaifu. Mkamilifu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Basi hayupo mwingine. Na mimi sio Mungu. Kwa nitamlinda, wala sina shida naye. Awe na amani. Tena ndo atakula bata kweli kweli. Sasa rais mwenyewe ndio hivyo msela kijana, si ndio? Na yeye kidogo hajawajawa mzee mzee, tutakuwa tutakutana pale. Bana mzee Majaliwa tunasemaje? Na ziara Marekani hapa, hebu nisindikize kidogo. Manake wewe mwenzangu una uzoefu, twende kidogo. Tanaambia twende kwa mdogo, pita hapa, pita hapa, hapa sema good morning, hapa good evening, poa tu. Si yupo mzee natamba. Na shida gani? Tumeelewana? Siendi kulipa kisasi. Sio kwa Majaliwa. Amekaa miaka 10 kama waziri mkuu. Miaka 10 yake, na mimi nimekuwa kiongozi wa kisiasa, nimepitia changamoto nyingi za kisiasa katika kipindi hicho cha miaka 10, lakini sio Majaliwa tu, yeyote, wote walio serikalini nataka wajiamini. Sina mpango wa kulipa kisasi, sina mpango wa kufukua makaburi, ila nimesema kama taifa nitatengeneza maridhiano ya kitaifa. Tusameheane, hatuna sababu ya kuadhibiana, haitusaidii. Tusameheane, tushikane mikono, twende mbele kama taifa. Ndivyo ninavyokusudia kufanya. Ndivyo ninavyokusudia kuyafanya. Wote. Na walio serikalini nimewaambia, sina serikali inayosubiri. Serikali yangu ni yoyo. Maafande wangu, ma OCD, ma OCS ni hao hao. Na bahati nzuri hawa jamaa wakati mwingine wanasiasa tu ndio tunawavuruga. Ni watu wenye uwezo mkubwa wa kufanya kazi yao. Na mimi sijaona aibu tangu nimeanza uchaguzi huu. Nimeshuhudia uwezo mkubwa wa jeshi la polisi mwaka huu kwenda Kusimamia mambo sijawahi kuona kwenye nchi hii. Wana uwezo huo, wanao. Tunawavuruga tu wanasiasa hawa. Na mimi nimewaambia niko tayari kwenda kufanya kazi na jeshi la polisi. Sina IGP anayesubiri. Nikiapishwa Camillus Wambura ndo IGP wangu, ataendelea mpaka umri wake ustaafu. Labda ajitekenye mwenyewe. Akijitekenya na mimi nitacheka, nitafanya nini? Si ndio? Yeah, sasa akijitekenya mzee Wambura nitafanyaje sasa? Lakini mimi sina IGP mwingine, sina ma-OCD wengine, ni hawa hawa wataka, sina ma-RPC wengine. Dhamira yangu na ndoto yangu kwa jeshi la polisi ni kwenda kuliboresha, kulipatia zana za kisasa. Nchi siku hizi duniani hazilindwi kwa mtutu wa bunduki, zinalindwa kwa teknolojia.